Huku maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yakiripotiwa kuongezeka kaunti ya Tana River, wanaharakati wameitaka serikali ya kaunti kupea kipaumbele makabiliano dhidi ya maambukizi hayo, ikizingatiwa kuwa vijana ndio walioathirika zaidi. Katibu wa mashirika ya kijamii Rashid James Onchaga ameitaka serikali kuweka mikakati kabambe, akihofia msimu huu wa likizo ya shule huenda idadi ya maambukizi ya HIV na mimba za utotoni yakaongezeka iwapo haitadhibitiwa.
Hatujaonyesha how seriousness kama serikali katika Tana River tunataka kukabiliana na masuala kama haya. Ni kumaanisha hatujapangilia kikamilifu ya kwamba ni namna ama jinsi ipi tunataka kukabiliana na masuala mambo ya HIV and AIDS. Teenage pregnancy imekuwa very high. Na ukiangalia from 2019, 2018 to 2022, hii prevalence imekuwa ikienda ikiraise juu. Basi ni kumaanisha ya kwamba hakuna mikakati ambayo imeweka dhabiti ya namna ya kukabiliana na masuala kama haya. Nina hofu ya kwamba tunaenda kupoteza vizazi vikubwa sana baada ya miaka 3 ama 5 ijao katika kama rate inaenda nayo. Tunahitaji kuweka mikakati thabiti. Tunapopangilia sherehe kama hii, tunatakana kuwa na ripoti ya kuonyesha kwamba jinsi HIV and AIDS imeweza kushuka chini, lakini si kwenda juu.
Kwanza huu uhaba wa hizi condoms, hiyo ni jambo pia jengine ambalo litaleta shida kwa kaunti yetu ikiwa mimba za haraka zimepanda kulingana na mahesabu ambayo tumeyapewa na mkubwa wa ambaye anasimamia mambo ya ukimwi katika kaunti. Ikiwa mbali na condoms kunaanisha mimba zitapanda, wasichana watoto wetu watapata mimba nyingi nyingi, na huu ugonjwa kama tulivyoelezewa kuwa ati serikali ambayo haikuja hapa ati inapanga mikakati ya kupunguza HIV ukimwi, itapunguza vipi ukimwi wakati hata hizo condoms zimekuwa ni chache?
Na kama hesabu ndio hiyo ambayo tumepatiwa na daktari, nina hofu sana kwamba hii holiday ndani kutakuwa na maasi makubwa sana na namba itaenda kushuti pakubwa sana. Na ujue kwamba kama tutaweka mikakati, kwa sababu mpaka saa hii nikiangalia kuambatana na ripoti iko ni kwamba ambayo hakuna mikakati ambayo imewekwa jinsi ya kwenda kukabiliana na masuala kama hayo. Na kumbuke wenzetu karibu hapa katika Kilifi pia wametoa namba prevalence yake ambayo iko juu kwa masuala kama haya. Lakini ukicompare the town ya Kilifi na town ya Tana River, it is quite different. Sisi kama wakereketwa tunasema kwamba tutaenda kuangalia kwamba ni mikakati gani serikali imeweka katika msai. Kuna mpangilio mzima, mchakato unaenda kutengenezwa unaitwa the County Integration Development Plan, na hii ni mpangilio ambao unatakana sasa kuhusia vilivyo na masuala mambo ya HIV. Do we give a priority as HIV and AIDS katika Tana River? Kwa sababu kuambatana na ile report ambayo tunapata, these are the thing na tunapata, tunaangalia kwamba what are the priorities katika government kwa masuala kama.
Kulingana na idara ya afya ya kaunti ya Tana River, maambukizi mapya ya virusi kutoka 2019 hadi mwaka 2021 ni 451, vijana kati ya umri wa miaka 10 hadi 19 wakiripotiwa kuchangia pakubwa. Aidha, wito umetolewa kwa vijana walio likizoni kujiepusha na ngono ya mapema na matumizi ya dawa za kulevya ili kujiepusha na maambukizi.
Tumeona new infections zimekuwa zikiongezeka. Kwa mfano 2019 kulikuwa na 153 new infections, 2020 kulikuwa na around 133 new infections, 2021 kulikuwa na around 165 infections. Na ndani ya hizi new infections, adolescents pia wanachangia idadi kubwa, ambaye hii picha inaonekana pia nationally, because nationally wanatuambia 41% of the new infection zinatoka kwa hawa adolescents ambao ni 10 around to 19 years. So inaonekana kuna mikakati ambayo inafaa tufanye ndio tuweze kuzuia maambukizi ambayo yanafanyika katika adolescence. Ukiangalia katika theme za leo, tuko na mojawapo ambaye ni teenage pregnancies, tunaita triple threat teenage pregnancies, na tuko na ingine ambaye ni gender based violence. Hizi vitu zote zinachangia katika maambukizi ya HIV infection. The message kwangu naweza wapatia ni abstinence. Watu wa abstain, watu wa abstain, vijana wa abstain kutoka kwa haya mambo ya ngono za mapema, na hii jambo litazuia mambo mengi. Itazuia HIV infection, itazuia teenage pregnancies. Ha? Wale watu ambao wanajihusisha na gender based violence, sexual gender based violence, hizo ni mambo za rape, defilement. Hizo ni vitu ambazo watu wanastahili kukoma, maanake hizo ndio vitu zinaathiri, zinasababisha Data yetu unapata infections za HIV zinaenda juu, STIs pia zinapatikana kama syphilis na hizo hepatitis.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.